Amen, amen.
Amen.
Mage ya mwisho. Banduku, hii ndio ilibadilika nini hapa?
Msalaba.
Nini?
Msalaba.
Unajua msalaba ilikuwa nini? Mage ya mwisho tufunge. Amen, amen.
Amen.
Banduku, ndio nini?
Msalaba.
Hii msalaba ilikuwa nini? Ili kuangalia msomaji, nisomee kwanza katika Kumbukumbu la Torati 21:22.
21:22, Kumbukumbu la Torati. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Ikiwa mtu amefanya dhambi yenyewe inapata nini kufa, akauawa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti, ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usilale.
mzoga wake
Sio mzuri maandiko msomaji.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndiyo.
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Alitundikwa Amefanya nini?
Amelaaniwa na Mungu.
Mwenyewe alikuwa tundikwa hapa kwenye miti. Afanya nini?
Amelaaniwa na Mungu.
Twende Galatia 3:13.
3:13 Galate.
Ndiyo.
Na isoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Inasema hivi Galate 3:13. Aya inasema
Twende. Pardon, pardon. Hata mgurume. Aona sasa wewe au tukate. Mchoke tu ni tukate msikie, nataka maliza waje fuyo. Twende.
Kristo
Mjinguruma maana tena nini next? Endelea. Twende.
Au tunaongeza na ingine.
Twende.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
Kristo Alitukomboa katika nini? Laana ya Torati. Laana gani? Kwa kuwa
alifanywa laana kwa ajili yetu.
Alifanya laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa, alaaniwe, alaaniwe, kila mtu atundikwaye juu ya mti.
Alaaniwe, alaaniwe aliye Anafanya nini?
Analaaniwa.
Mwenye wakati mtu fanya nini?
Analaaniwa.
Yesu tunaka nini? Alitukomboa. Yaani si hatuko nini? Mwili laana nini ya Torati. Sasa uniambie hivi. Swali kidogo tu hivi. Hivi tu sai ukifika kwako kunyumba ukutane wakutilia eko msalaba kwa mlango yako, utasema baraka ilikufikia kutoka mbinguni?
Question.
Utasema baraka ilikufikia kutoka mbinguni?
Mimi ndazimia kwanza.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kulikuwa mko mnakamata misalaba, mtiliane nayo misalaba. Amen, amen.
Amen.
Sasa Yesu alifanya kazi gani? Amwamini kazi Yesu Kristo alifanyaka? Yesu akusema kama tupeleke ya kwake. Sikia Marko 8:34.
Marko 8:34.
Sikia tena pale vile.
Marko 8:34.
Ndio.
Naam, inasema hivi.
Twende malize.
Na isoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
8:34 kitabu cha Marko.
Hey.
Aya inasema, Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake.
Twende. Akawaambia, Hey.
Akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, Na msalaba wake
Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na nini? Wa Yesu.
Wake.
Wa Yesu.
Wake.
Wako wapi kupeleka? Pana Yesu ataweza Yesu. Twende.
Anifuate.
Anifuate. Sasa hii yenye mnakwaka mnapeleka ni ya Yesu.
Batuambie.
Kila siku Yesu aliwezaka nini? Yaani kwa nini? Kutundikwa na wangapi? Wengine wawili. Sasa yaani inaonekana nyinyi Yesu yeye kwa nini kakataa? Mimi wangu hamtaweza. Sasa mnapeleka ya nani? Ya wale majambazi. Amena.
Amen.
Hatuko kwenye laana ya Torati. Yesu shakatuokoa. Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye alikuwa akimutia kwa msalaba fanya nini? Amelaaniwa. Sasa sisi hatuamini kazi ya laana. Maana laana ilishaka wakati Yesu Kristo alikuja akatufia Golgotha. Kila mtu anamwamini Kristo haiko nini? Chini ya laana. Amena.
Amena.
Mwenye ataamini kama angaliki anapeleka laana. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tena na tena narudi ya kwamba mwataamini kama angaliki anapeleka laana, laana ingaliki juu yake ya Torati. Amena.
Amen.
Ingaliki na mtawala atakuja chukua msalaba anatia hapa kwenye serikali anatembea nayo. Sisi tunatia chini. Kazi ni kwako wewe mwenyewe, aamini kazi ya Golgotha, aamini ukombozi wa Yesu Kristo, kuja uitia hapa juu. Watu waliamini madhehebu, waliamini mila na desturi za Kiroma. Kujeni muichukue mkaitia hapo, ila sisi kwa imani tunafundisha hatuwezi chukua misalaba, maana Kristo alipeleka wapi?
Amen.
Golgotha, akakuwa nafasi yetu sie. Amen, amen.
Amen.
Shanga Yesu Kristo.
Anastahili sifa zote.
Haleluya.
Amen.
Hatuko chini ya laana gani ya Torati. Ndio maana leo si Sabato tunafanya kazi. Hatuko nini? Kutorati. Amena.
Amen.
Zamani sabato kazi ingilifanya, leo tunafanya kazi hata kunini? Kutorati. Yesu atukomboa kunini? Kulana gani ya torati. Semeni amen.
Amina.
Tunakwazika. Nani mtume? Nani nabii mwenyewe alizikiwaka msalaba?
Hakuna.
Mtuambie naye, sio mnakwazika.
Hakuna.
Nani mtume nabii mwenye anaweza kumzika na msalaba? Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Biblia mzima ndio hapa hivi, mwanapatia andiko mtume nabii azali kuzikwa na msalaba, anakuya hapa nampatia $100. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa napiga sauti ya kwanza, sauti ya pili. Amen.
Twende baba.
Waimbaji wana masauti. Nami hapa niko naimba, ndio wimbo wangu. Amen. Ile vidari za pembeni, leo utaimba tu nyimbo ya mafundisho leo.
Amen. Kabisa.
Jina la Bwana sifiwe.
Amen.
Je, atakapokuja mwana wa Adamu atakuta imani katika dunia? Ndio swali ujiulize. Je, imani ya Biblia ataikuta mdunia?
Question.
Ndio kesho yenyewe ujiulize. Eske juu leo Madina yala eske inatembea kulingana na parole de Dieu? Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Swali. Ibatizwa namna gani?
Question.
Amen.
Amen.
Amen. Yohana kama Mkristo amebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Biblia mzima hii. Mtuambie nani kabatizwa kwa kutaja majina ngapi? Matatu. Yesu iko nakuya. Kama injili inahubiriwa hapa leo, Mungu anataka nafsi yako. Wote ambao walibatizwa kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, baada hawapataka nini ubatizo? Yesu alisema nini? Mubatize, Mathayo 28:19. Ndio andiko la wakoroga. Imani ya Yesu bashaka tia chini wako nini? Bia tu noke bia kunonga tu. Sio vile.
28:19 Mathayo.
Eh.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi mkabatize na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Saba nasoma ya andiko wanashangilia, oh amena, hawaelewi hata nini. Hawajui hata maana ya andiko. Yesu asema nini? Mubatizo kwa nini? Kwa jina la nani? La Baba.
Baba.
Baba jina yake nani?
Question.
Umeelewa? Baba yako ndio jina. Baba ni titre. Mimi hapa niko baba. Mimi hapa niko mwana, niko na roho. Mimi niko na nini jina yangu? Matendo.
Ndio.
Baba yangu mtoto wangu andika jina yako. Andika jina gani? Matendo. Na Yesu akasema kwamba ubatizo kwa nini? Kwa jina la Baba.
Kwa jina
Hapana kwa baba. Jina la Baba. Sasa wewe unabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
ja
So est-ce que unaelewa? C'est comme siku masomo akwambia hivi 5 plus 5 plus 5 égale combien?
Kanzi.
Oui, hapana, égale encore 5 plus 5 plus 5. Ni jibu ile.
Hapana.
Amena.
Amen.
Angalia mitume namna gani walibatiza. Matendo Mitume 2:37.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Twende pale.
Inasema hivi 2:37 Matendo ya Mitume.
Hey. Ndio.
Haya inasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Hey. Hey. Ndugu yangu nisubiri pale. Twende. Ndio. Hey.
Petro akawaambia, tubuni, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akamwambia, tubuni, tubuni. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani? Lake Yesu Kristo.
La Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo.
Shuka. Nanyi hey. Watoto wenu na watu wote wabatizwe jina gani? Ndio siku ya Pentekoste mitume babatiza waamini kwa jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Najua jana hapa jana msherika Pentekoste. Biblia mitume bakuwaka banasherika Pentekoste yalikuwa kumwaka. Ni siku Roho Mtakatifu aliwajia hiyo siku ya Pentekoste. Me wao hawakuwa katika sherehe ya Pentekoste. Wala hakuna nafasi aseme kila mwaka mitume walikuwa wanafanya sherehe nini ya Pentekoste. Tuko na Roho Mtakatifu kila siku. Hivi leo mnangojea tena Pentekoste mpaka 2025. Me kanisa la Yesu Kristo liko Pentekoste kila siku. Amena.
Amen.
Amen, amen.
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 Niko naangalia baptizo sisi sasa pale vile Rome. Angalia pale Acte 19:5. Ile ni Biblia ya Roman Katolika. Uone kisi vile baptizo ilikuwaka kwa jina la Yesu Kristo, Barome bakashanje. Sio pale vile.
Naam, naisoma huku.
Ndio.
Inasema hivi.
Twende.
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Shuka.
Maana yake wanabatizwa katika imani kwa Yesu.
Maana yake Shuka pale.
Inafaa kuwaza kama mbele mbele ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu.
Hey, mbele mbele ubatizo Hapana, kwa jina la hapana.
Hapana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa wewe uko unapinga nini? Amena. Shuka pale chini.
Nashuka nasema inawezekana pia kama wakati wa mwanzo
Eh. Eh.
Batizo
Ulipanwa kwa jina la Yesu.
Ulipandwa kwa jina la Yesu.
Na nyuma, na nyuma, Eklesia ilibadilisha.
Na nyuma, na nyuma, Eklesia ya Roman Katolika nini? Badilisha. Eklesia ya Roman Katolika ndio nini nini changer baptême, ikasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu basi. Amen.
Amen.
Bakatia watu kumwangia mai mkichwa na batizo kwanza ya kichwa laki ni kinyume kabisa. Batizo ni ndani ya maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndio kweli ya maandiko hiyo. Yesu atakapokuja atakuta imani mdunia, atakuta watu wanatembea tofauti na imani ya Kristo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nao unaona leo magumu ni nini? Kuna imani ambayo inahubiri kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu pengine Yesu ni mtume, Yesu mwalimu tu, kama kisi vile zebu la Mashahidi wa Yehova wanapoposha watu. Kanisa la Kristo au imani ya Biblia, Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu wa kweli. Na ndio maana batizo ni kwa nini? Kwa jina nani? La Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio jina la Mungu. Pepo jikemea toka kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Nini?
Haiwezi toka.
Haiwezi toka. Piga hata majitu. Kama jina gani?
La Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sifa Anastahili.
Shangilia Yesu Kristo. Haleluya.
Anastahili.
Nataka maliza. Nataka maliza. Amen, amen. Fungua sana mzuri masikio yako usitoke na mwisho. Amen.
Sauti ya tatu hiyo.
Na kama Yesu yuko anakuja. Lengo la kuhubiri imani ya Kristo ni kusubiri ujio wa pili wa Masihi. Dunia leo inajawa na mahubiri baraka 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 baraka. Watu wanajenga sana kwa baraka. Yesu na besoin ya changement ya maisha yako. Amen.
Amen.
Kutoka mchafu niko ndani. Kubadilika kutoka mile hali ya zamani. Hapa niko na maga nitapiga hapa ya mwisho hapa. Na yaba mingi watasema hey, ile maga mgogo mtasikia peke. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nakwambia Yesu amesema changement yako maisha. Kutoka mwale uchafu ubadilike. Hapana kwa Mkristo wa jina kwa Mkristo. Cho dunia leo bado zoea. Cho kwanza nipige kwanza ibitoni. Akisha napige mageti nifunge. Amen.
Amen.
Batu ya leo banawazoea sana zambi. Akienda na zina ile ya watu. Ndio kwa pastor. Pastor baba, nilizini na bibi ya bwana fulani. Nakuya unaomba msamaha. Pastor atuka Mungu alisamehe, roho vraiment anakosa samani. Pastor naye anakuya hivyo mara moja nakuombea Mungu Baba msamehe. Maandiko yanasema hata dhambi zenu zikuwe nyekundu, alifanya nyeupe kama theluji. Pastor anakudanganya. Kama ulikuwa mpagani, ulikuwa bado hujaamini Kristo, hapo sawa. Na imani ya Kristo utafuta msamaha. Ukizini ya watu, uende kwa bwana yako umwambie unisamehe, nilizini bibi yako. Amena.
Amen.
Yeye ndo akusamehe. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ushazini na bibi ya watu, unachezea drape yake kisha unataka ndio kwa pastor. Pastor unisamehe. Est ulikosea pastor?
Question.
Wala ulizini na bibi ya pastor. Msamaha ya kweli hata mkunekune ndio kweli.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Batu wanasema ni zambi, bukurukuru bunapita, bunapita. Amen, amen.
Amen.
Idimanche alikuwa msama mkanisa. Ile dimanche vile vile. Bakimjua hii kanisa anahama. Anataka pastor wapi? Wengine fasi. Wa pastor Mungu anisamehe. Jana nizini ya watu. Kule leo Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe.
Kabisa.
Amen.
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 Uko mtoto msalaka nje kuna mfuchika. Asema hapa wewe na kwako hiyo. Sema kweli.
Kabisa.
Ujikufa na dhambi ngoja jana. Abana beta amen. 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 Pesa baba unaona anakufanana huyu. Baba mbona yakwambia kama anamfanana? Wewe ndio tunasema kila siku anakufanana. Haujiaminie.
Sio.
Ujikufa na dhambi. Uje nini? Moto Tutoka jani fia guruguru guruguru aenda kupatia mimba mwenye sio mwenye mimba simi ni ya kwako.
kabisa.
Jutu wakupeleke utaenda kumoto.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.